Wow. Meli kafika.
Wewe, ni mara ngapi nimekuambia kuhusu kuja hapa nyumbani? Eh? Hivyo usikiaje wewe? Si nilikukataza sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Unielewe wewe?
Meli, ni upendo tu umenileta kwako. Sijakuja kwa nia mbaya. Nimekuletea tu zawadi. Tafadhali Meli, naomba upokee zawadi yangu. Naomba upokee zawadi yangu.
Ah, nishapokea. Unaweza ukaenda. Na usio unakuja hapa nyumbani. Nenda.
Mela, kesho ukatazama kumpikia kaka yako. Au amefanya makosa kukuletea hizo zawadi. Eh? Maskini kaka yako. Amekukosea nini?
Unaona mimi nafaidi sana eh? Kuwa na yule. Au kwa kisa hivi vizawadi ndio unaumia roho unapoviona hapa eh? Unaona napendwa. Ah, mtu kachukua wewe.
Kaka, najua maumivu unayoyapitia. Maumivu unayopata wewe ndo ninayopata mimi.
Mimi nakuhakikishia kaka, nitafanya kila liwezekanalo Mary awe wako. Mimi najua Mary anakupenda. Sema ni utoto tu unamsumbua.
Asante sana kwa penzi lako, lakini nimeenjoy sana.
Sawa, unaweza ukaenda.
Haya, bye.
Asma, ni nini hiki ambacho unachonifanyia mimi?
Karibu.
Asante. Mary, Waswahili wanasema damu nzito kuliko maji. Anavyoumia kakaangu ndivyo navyoumia na mimi. Unatesa sana hisia za kakaangu. Mary, kakaangu anakupenda sana. Kwa nini unamfanyia hivyo?
Yaani nilifikiri ulivyotoka huko unakuja kuniambia vitu vya maana hapa. Umenyanyulisha vibaliga vyako hivyo, umevileta hapa. Unakuja kuniambia ujinga eti Mary, kakaangu anakupenda. Una akili kweli wewe? Zimo kichwani humo. Dada, nadhani unifahamu.
Ni picha gani ambayo itapo unanionyesha? Eh? Umekosa nini kwangu? Eti.
Janet, hapa sio mahala pake, sio sehemu ya kulumbana. Tafadhali naomba tuingie ndani, nitakueleza kila kitu. Please.
Hapana.
Nisikilize basi, tuingie ndani tafadhali. Nisikilize mpenzi wangu, naomba tuingie ndani.
Kitaa kizima hiki wananijua Mary ni nani. Naomba iwe mwanzo na mwisho kuleta vipelege vyako hapa kuja kuniambia ujinga. Umenisikia wewe? Iwe mwanzo na mwisho kuleta mbaliga zako hapa nyumbani kwetu kuja kuniambia ujinga. Naomba uondoke.
Mary, jaribu kuwa na utu hata kidogo. Jaribu kuona hata huruma. Kakangu kila siku analia kweli Mary.
Nimesema naomba uondoke. Wewe ni mgumu kuelewa eh? Tulia hapa. Wewe unisikii wewe? Unielewe wewe? Mimi ndio Mary. Yaani kaa ukijua na uambie hao wajinga wenzio. Sio mtu wa kuchezea mie. Nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe dada wewe, utakuja kunisahau maishani mwako. Tena ukome.
Jackson, mbona umekaa hapo unalia? Huoni hii sehemu ni hatari kwa afya yako eh?
Una vyombo vibaya.
Meli, nampenda sana Meli. Kila nikimwambia nampenda, haoni thamani yangu, hanitaki, hanielewi. Ila mimi nampenda sana Meli.
Kwa hiyo ndio iko ambacho ni chanzo ambacho kinachokufanya wewe hapo unakaa peke yako. Eh? Usijali shemeji yangu, sawa? Sawa. Hebu twende nyumbani kwanza. Twende nyumbani basi, sawa?
Shemeji, ni mara ngapi nikwambia kuhusu hili swala? Nikwambia sipendi mazoea na wewe. Sihitaji uendelee kufanya upuuzi. Afu unarudia tena.
Wewe naye acha kuwa kama mtoto mdogo. Usio kitambua wewe nini hapo?
Hivi Mary, hebu tafakari vizuri kwenye kichwa chako. Sawa? Kama dada yako anakukuta umefanya upuuzi kama huu, unafikiri mimi nitakuwa katika hali gani?
Sio unamwazia dada? Kwa nini usiniwazie mimi kwanza? Ujue Asmit, yani wewe ni mwanaume mmoja unavutia sana kwa kila mtu atakayekuona. Na isitoshe mimi nimetoka kukupenda sana.
Nini wewe?
Nakupenda. Nimejaribu kuzuia hisia zangu, nimeshindwa. Naona bora nije nikwambie ukweli. Mimi nakupenda.
Sasa nisikize mimi. Hizo ngojera zako ambazo umetoka nazo kuja kuniambia mimi sasa hivi. Nimefeli. Atafute mtu ambaye utamueleza huo upuuzi wako atakuelewa. Then urudi kwangu. Karagosi mmoja wewe.
Asmit! Asmit! Kuambia kuwa nakupenda ndo tatizo. Mimi nakupenda kweli na mapenzi na wewe.
Hivi ni kweli kakaangu ataendelea kulia kila siku? Kwa nini binadamu wamekosa huruma? Au kwa kuwa kakaangu mimi ni kipofu ndio maana wanamfanyia yote haya? Ee Mungu, naomba msaidie kakaangu.
Dada. Dada.
Mdogo wangu Mary, dada wa watu wamekukosea nini mpaka leo hii unafika hatua ya kumchamba kama mtoto mdogo? Au kisa kaka yake kuja kukuonyesha hisia za mapenzi eh? Au kisa kuja kukuambia kuwa kaka yake kuwa anakupenda, ndio leo hii hapo unamtukana na kumfukuza?
Kama mtoto mdogo mdogo wangu kweli, eh? Amekukosea nini? Eti mpaka leo hii japo unamdhalilisha, unafika hatua ya kumfukuza mpaka na mwiko. Na yeye pia ana moyo, kuwa na moyo wa huruma.
Dada, naomba usiniingilie katika mambo yangu. Wewe una maamuzi yako na mimi na maamuzi yangu. Wewe umechagua maisha yako na mimi nimechagua maisha yangu. Habari za kufuatilia mambo yangu sitaki. Sitaki kuniingilia katika mambo yangu. Iwe mwanzo na mwisho. Utapoendelea, nasema tena, utapoendelea, tutakuja kufanyana vitu vibaya humu ndani, tutaonana wachungu. Sitojali undugu wala nini.
Na
Nikwambie mara ngapi kama nakupenda? Afu katika hii dunia nimezunguka kote, nimekuona wewe. Wewe ndio unayenifaa kwangu na wala sio wasichana ambao unaowasema wewe. Sasa ukiniambia wasichana wengine sijui wana nikuelewe nini na hivi mpaka mimi nimechukua hatua ya kukufuata wewe, ina maana kwa wengine sijawaona?
Sikiliza wewe, sikuhitaji, sikupendi. Kwanza jiangalie ulivyo. Unaendana na mimi wewe? Mvi hizi zimeshaanza kukuota kijana, eh? Sikuhitaji, sikupendi. Kwani hujaona wanawake wengine zaidi ya mimi? Dunia nzima hii imejaa wanawake. Kwani usiwatafute watu wengine? Eh? Kwani ning'ang'ania? Malaya waoni huko? Kwani usiwatafute malaya? Wewe kaa mbali na mimi. Umenielewa eh? Naomba ukae mbali na mimi.
Labda nikwambie kitu kimoja na kitu unachoshindwa kuelewa, moyo wangu tayari umeshakupenda.
Wewe ni mgumu kuelewa eh? Nimekwambia sikutaki.